The Lord did it.
Bwana aliitenda.
Only that this time around,
Ni kwamba tu wakati huu
he added him more glory.
akamwongezea utukufu zaidi,
Because now the victory he has achieved on the cross and redeemed his people also. That was added, right?
Sasa ushindi aliupata msalabani na kuwakomboa watu wake.
Hiyo pia ikaongezwa.
Hiyo pia ikaongezwa.
That was added to him also.
Hiyo pia ikaongezwa kwake.
But you can understand now.
Lakini unaweza ukaelewa sasa, kwa sababu anasema
Because he's saying, when the day of rapture is near,
wakati siku ya unyakuzi imekaribia,
then he is calling it Melchizedek's day.
Kisha anaita siku ya Melkizedeki.
Does it mean when he went back, the King of Glory now? Of course, definitely he went back and took his original glory.
Je, yamaanisha kwamba aliporudi, hata hivyo aliporudi
But he has many crowns.
Lakini ako na taji nyingi.
But now I've been alerted that he is also called Melchizedek.
Lakini sasa nimeweza kuambiwa kwamba pia anaitwa Melkizedeki.
Hallelujah. Nimepashwa tayari. Thank you.
Nimepashwa tayari kwamba anaitwa Melkizedeki pia.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so now,
Na hivyo basi sasa,
this salvation of the grace has to be accessed through Jesus alone.
Huu wokovu wa neema lazima upitie kwa Yesu peke yake.
Alone. There is no Hindu priest that can take you to heaven.
Hakuna kuhani wa Kihindi anaweza kupeleka mbinguni.
There is no Laibon that can do enchantments and bring you to heaven.
Hakuna Laibon ambaye anaweza fanya uchawi na uganga na akupeleke mbinguni.
It's only through Christ Jesus.
Ni kupitia tu kwa Kristo Yesu.
There is no Islam that can take you to heaven.
Hakuna Uislamu ambao unaweza kupeleka mbinguni.
That is very clear here.
Hiyo iko wazi kabisa sana hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
So can we look at the seed of Abraham, the Lamb of God?
Je, tunaweza kumtazama ile mbegu ya Abrahamu, mwana kondoo wa Mungu?
Then you will understand Melchizedek better.
Kisha utaelewa Melkizedeki bora zaidi.
Are you ready or not yet?
Je, mko tayari ama bado?
How many are ready?
Wangapi wako tayari?
Thank you. You are still very energized.
Asante, bado mko na nguvu nyingi.
Let us read then
Hebu tusome basi
the book of Genesis 22.
Kitabu cha Mwanzo 22.
The seed of Abraham that comes to sanctify the church.
Mbegu ya Abrahamu ambayo inakuja kulitakasa kanisa.
And there are many things that will come out of there as we read along.
Na kuna mambo mengi yatakayojitokeza tunaposoma na kuendelea kusoma.
Are we ready now?
Je, tuko tayari sasa?
Do you remember what Abraham was longing for?
Je, mnakumbuka kile ambacho Abrahamu alikuwa akitamani sana?
A son.
Mwana.
And he called him Isaac.
Naye akamuita Isaka,
One and only begotten son.
Mwana wake tena mmoja wa kipekee.
Now let us see if that was the seed of Abraham. Let us read. Right?
Hebu tuone kama hiyo ilikuwa mbegu ya Abrahamu. Hebu tuone.
Genesis 22.
Mwanzo 22.
Sometime later, God tested Abraham.
Baadaye Mungu akamjaribu Abrahamu.
He said to him, Abraham, here I am, he replied.
Akamwambia, Abrahamu, Mimi hapa, akajibu.
Then God said,
Kisha Mungu akamwambia,
take your son,
umchukue mwanao,
your one and only son,
mwana wako wa pekee,
whose name is called Isaac,
ambaye jina lake ni Isaki,
whom you love most,
umpendaye,
and go with him to the region of the Moriah.
Uende pamoja naye katika nchi ya Moria.
Does somebody remember the covenant on the land?
Je, mtu anakumbuka agano la nchi?
Ya ardhi.
Agano la ardhi.
When we found the right land with the two hills we needed, Moriah and Calvary, then we purchased it by a covenant.
Tulipata ardhi tuliyohitaji ikiwa na milima miwili, Moria na Karmeli, na tukainunua kwa agano.
Does somebody remember the sacrifice by splitting into half?
Je, mtu anakumbuka dhabihu ya kukatwa mara mbili?
Then he says here, look what he says.
Kisha anasema hapa, Tazama vile anavyosema.
He says here,
Anasema hapa,
take your son, your only son, Isaac, whom you love very much.
Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee Isaki, umpendaye sana.
And take him to the region of the Moriah
Uende katika nchi ya Moria,
and sacrifice him there for me as a burnt offering.
mtoe huko kama sadaka ya kuteketezwa
On one of the mountains I'll tell you about over there.
juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia.
Abraham knew exactly what God was talking about.
Abrahamu alijua haswa Mungu alikuwa anazungumzia nini.
He knew he would have to take Isaac and split into half.
Alijua kwamba itabidi amchukue Isaka na kumkata mara mbili.
Do you remember when I told you, hold on to this sacrifice, I'm coming back to you?
Je, mnakumbuka nilipowaambia kwamba ngojeni katika dhabihu nitarudi kwenu?
He was bad.
Ilikuwa mbaya kwa sababu
Because it is contradictory
inakinzana
to what he had received
na kile alichopokea
in Genesis 12.
katika Mwanzo 12.
He had been told the descendants would be like the stars.
Alikuwa ameambiwa ukoo utakuwa kama nyota.
You know, sometimes
Unajua, wakati mwingine
if it is in this real life here,
ikiwa iko katika maisha haya ya hapa, kwa sababu wakati mwingine
because sometimes the reason he moved Abraham away
sababu ambayo alimuondoa Abrahamu ni kwa sababu
is because he knew he was going to tell him this kind of thing.
alijua atakwenda kumwambia kitu ya aina hii,
And with family around, this can be problematic, right?
na familia ikiwa karibu hapo, hii inaweza kuwa na shida sana sana.
Sana, sana. All of a sudden, the grandparents have entered, the uncles have entered the house.
Ghafla bin vuu, mababu wameingia, kila mtu sasa wameketi, wametoka mbali,
Everybody has now seated. They have come from far. They say, sisi pia,
wanasema sisi pia kule kwetu
kule kwetu, hatukuona ubaya yoyote.
hatukuona ubaya yoyote,
Mvua hata imekuja kidogo ikaisha tu hivi. They start saying things like that in the living room.
mvua imekuja tu kidogo ikaisha hivi.
And you know that these people have an agenda.
Na unajua kwamba watu hawa wako na ajenda,
And they start saying,
na wanaanza kusema
mambo ya dini inasumbua.
mambo ya dini, dini inasumbua.
They would dissuade him.
Wangemshawishi.
That's why God separated him first.
Hiyo ndio sababu Mungu alimtenganisha kwanza.
Do you remember?
Je, mnakumbuka?
The Lord had to separate him because he knew he was going to tell him this kind of thing.
Mungu ilibidi amtenganishe kwa sababu alijua ataenda kumwambia kitu kama hichi, kwamba mchukue mwana wako, mwana wako tena mmoja wa kipekee,
That take your son, your one and only son, the one you got through very difficult circumstances,
yule ambaye ulimpata katika mambo ambayo ni ya ugumu zaidi,
after giving up,
baada ya kukata tamaa,
a miracle son,
na mwana ambaye ni wa miujiza, na mmoja tu namna hii
and one like this, on whom the promise has been put.
ambaye kwaye ahadi imewekwa, mchukue huko na umchinje huko kwa ajili yangu.
Take him there and slaughter him for me. They knew that that would amount to human sacrifice, occult.
Walijua kwamba hiyo itahesabika kuwa dhabihu ya kibinadamu,
Occult. It's called occult. It's human sacrifice, they call it. To put down and cut.
kafara ya binadamu, kuleta chini na kuchinja.
Aye.
Hey.
So he had to separate him
Kwa hivyo ilibidi amtenganishe peke yake
alone so he can tell him such things.
ili kwamba akamwambie mambo kama hayo.
Aye.
Hey.
Otherwise, many uncles have come because the wife has told them they have come.
La sivyo wajomba wengi, mke amewaambia wamekuja,
They sema wanabii, hata sisi tumejaribu tukawacha, lakini chunga wanabii, whatever.
sema manabii,
Aye!
hata sisi tumejaribu.
They are going to say things.
Watakwenda kusema mambo,
And yet Jehovah is engaging with this man in a very stunning way.
na ili hali Jehova
He wants to bring out the seed of God, the Redeemer, the Savior.
anaongea na huyu mwana na huyu mtu kwa njia, anataka kuleta mbegu,
He wants to bring out the Savior.
anataka kuleta Mwokozi, lakini watamvuta kumuondoa.
But they will pull him out.
Kwa hiyo watamshawishi,
They will dissuade him. And that's why now you understand the separation.
na hiyo ndio sababu sasa unaelewa kutenganishwa.
Hallelujah.
Haleluya!
And so, Abraham, he heard heavy things.
Na hivyo basi Abrahamu alikuwa na mambo mazito,
Alisikiza mazito.
alisikiza mazito,
Because to go and cut into half,
kwa sababu kwenda kupasua mara mbili.
you people have sons.
Nyinyi watu mna wana, tafadhali,
Please. To tell Somebody, he might think, he might say, "Hiyo ujumbe imetoka kwa Mungu ama imetoka wapi?"
Somebody may ask, is that message from God or from who?
He will start wondering, is that the voice of God or I've heard a bad voice?
Ataanza kushangaa, je, hiyo ni sauti ya Mungu ama unasikia sauti mbaya?
Bad, bad omen. He might think a devil is telling him, go slaughter your child.
Anaweza wasema kwamba ni shetani anamwambia nenda ukamchinje mwanao.
But the Lord wants to bring out the sanctifier, the Messiah, the Redeemer, the Savior.
Lakini Bwana anataka kuleta anayetakasa, mkombozi, mwokozi.
Hey, he wants to bring out a Savior
Anataka kumleta mwokozi
to sanctify the church with his own blood.
ili kulitakasa kanisa na damu yake mwenyewe.
And right now, Jehovah has the land.
Na sasa hivi Yehova ako na ardhi
And he has Abraham who is willing.
na ako na Abrahamu ambaye ana hiari.
So God is too complicated right now.
Kwa hivyo Mungu sasa ana utaratibu mwingi,
He is virtually unstoppable now.
hata hivyo hawezi kusimamisha.
The Messiah must come.
Masihi lazima aje.
Oh, it's an unbelievable situation.
Hey, ni tukio ambalo ni la kushangaza,
Because you might wonder what voice you heard, right?
kwa sababu unaweza ukashangaa ni sauti gani uliyoisikia.
You have a son, my daughter.
Wewe una mwana, binti wangu,
Then you might quit a religion.
unaweza ukaachana na dini,
You might quit a religion.
unaweza ukaachana na dini.
It's bad.
Ni mbaya, ni mbaya sana.
It's very bad. The Messiah has to come.
Masihi lazima aje,
And it's in a stunning way.
na iko katika njia ya kushtua.
Melchizedek has already stood before him
Melkizedeki tayari amesimama mbele yako na kusema lazima tuitende.
and said, we must do it. Can you sit down a moment?
Je, mnaweza keti chini kidogo?
And then he says the following.
Kisha anasema yafuatayo.
He says, go to the region of Moriah.
Anasema nenda katika eneo la Moria.
Remember the two mountains.
Kumbuka milima miwili.
There is Mount Calvary
Kuna mlima Kalvari,
and then Mount Moriah.
alafu mlima Moria.
This is very powerful.
Hii ni ya nguvu sana, kubwa sana binti wangu, ya nguvu sana.
Very mighty, my daughter. Just, okay, very powerful. Thank you so much. You'll share with them, right? They're over there.
Asante sana, utashiriki na wao.
So now, the two mountains.
Kwa hivyo sasa, milima miwili,
We have Moriah and Calvary. Be very careful as we move forward now.
tuko na Moria na Kalvari.
Be careful about that too.
Makinika tunapoendelea sasa, milima miwili.
The two mountains. And then he says,
Alafu kisha anasema
early the next morning, Abraham got up and saddled the donkey.
Abrahamu akaamka asubuhi na mapema siku iliyofuata, akamtayarisha punda wake,
He took with him his two servants
akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaki mwanawe.
and his son Isaac. When he had cut enough wood for the burnt offering,
Baada ya kuchanja kuni za kutosha kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa,
he set out for the place God had told him about.
akaondoka kuelekea mahali Mungu alipokuwa amemwambia.
Verse 4.
Mstari wa 4.
On the third day, Abraham looked up and saw the place in the distance.
Siku ya tatu Abrahamu akainua macho akapaona mahali pale kwa mbali.
Can I say something?
Je, naweza sema kitu?
He had enough room of 3 days to change his mind.
Alikuwa na muda wa kutosha wa siku tatu ya kubadilisha mawazo yake.
3 days
Siku tatu ya kubadilisha mawazo yake ya hiyo safari, lakini hakubadilisha.
to change his mind on that journey. But he did not. That is so powerful.
Hiyo ni ya nguvu sana sana.
For 3 days, he traveled, he was going.
Kwa siku tatu akasafiri, alikuwa akienda.
Amazing.
Yashangaza.
And then he says, he looked up and saw the place in the distance.
Kisha akasema, akaangalia akaona mahali kwa umbali.
Verse 5.
Mstari wa 5.
He said to his servants,
Akawaambia watumishi wake,
stay here with the donkey
kaini hapa pamoja na punda,
while I and the boy go over there.
wakati mimi na kijana tunakwenda kule,
We will worship,
tutakwenda kuabudu
and then we will come back. We.
na kisha tutarudi. Tutarudi wakiwa wawili.
How?
Namna gani?
Do you hear the prophecy Abraham gives now?
Je, unawasikia unabii ambao Abrahamu anapeana sasa?
Is somebody with me?
Je, mtu yuko pamoja nami?
Now Abraham gives a prophecy.
Sasa Abrahamu anapeana unabii.
He knows what Jehovah has told him to do.
Anajua kile ambacho Yehova amemwambia akifanye.
To split open.
Akakate mara mbili.
And now, in verse 5 of Genesis 22,
Na sasa katika mstari wa 5 wa Mwanzo 22,
he goes ahead and tells the servants
anaenda mbele na kuambia watumishi
that for you remain here.
kwamba kwenyu nyinyi bakini hapa, mnaweza kubaki hapa.
The boy and I, we are going up this mountain
Kijana na mimi tunakwenda katika mlima huu kwenda kuabudu, alafu tutakapomaliza tutarudi.
to worship. And then, when we are finished, we will come back. Can you imagine that?
Je, unaweza ukawazia hiyo?
What is it that Abraham knew that you don't know?
Ni nini hicho ambacho Abrahamu alijua ambacho haujui wewe?
How can you go and slaughter him and then say, we will come back with him?
Unawezaje kwenda na kumchinja alafu useme tutarudi pamoja na yeye?
We.
Tuta tu.
That is now the prophecy.
Sasa huo ni unabii.
That is the big prophecy to the church.
Huo ni unabii mkubwa kabisa kwa kanisa.
To the church.
Kwa kanisa.
The mighty prophecy.
Unabii mkubwa sana.
That those that will believe in Jesus will eat that flesh and drink that blood.
Kwamba wale watakaoamini katika Yesu watakunywa hiyo damu na kuula mwili huo.
They will go
Watakwenda
and they will come back.
na watarudi.
Because it is sacrifice, the paying for sins.
Kwa sababu ni dhabihu,
The paying for sins, to pay sins.
kulipia dhambi, kulipia dhambi.
Judgment.
Hukumu.
Things are tough.
Mambo ni mazito.
You cannot even say that he feared that the servants were going to ask him questions.
Hauwezi hata ukauliza kwamba watumishi watakwenda kuuliza maswali.
Huwezi ukasema ya kwamba aliogopa kusema ya kwamba atarudi peke yake, kwa maana alijua hao vijana wangesikia huyu mzee anasema anaenda huko atarudi peke yake, wangeleta utata pale na yeye. Did you understand in English now? So he's saying that you cannot even say that Abraham feared the servants, that if I tell them that I'm going to sacrifice the boy, they're going to tie me up and report me to the authorities, right? Did you understand?
Je, ulielewa?
You cannot. He said, we are going to worship
Anasema tunaenda kuabudu na tutarudi.
and we will come back. Yeah. And that became a big prophecy for the church.
Na hiyo ikafanyika unabii mkubwa kabisa kwa kanisa.
And verse 19 is even a bigger prophecy. We are going to get to it. 19.
Na mstari wa 19 hata ndio unabii mkubwa zaidi tutaufikia.
19 is now encompassing. So this one here talks about resurrection, everything. This one also.
Hii inazungumzia kuhusu kufufuka na kila kitu hapa.
This prophecy here.
Huu unabii hapa.
The seed of Abraham has to come out.
Mbegu ya Abrahamu lazima ijitokeze.
Let us proceed and see.
Hebu tuendelee na tuone.
He says,
Anasema
verse 6, Abraham took the wood for the burnt offering and placed it on his son Isaac.
Abrahamu akachukua kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, akamtwika Isaki mwanawe.
And he himself carried the fire and the knife.
Yeye mwenyewe akachukua moto na kisu.
As the two of them went on together,
Walipokuwa wakienda pamoja,
Isaac spoke out and said to his father Abraham,
Isaki akanena akamwambia Abrahamu baba yake,
Father.
baba yangu.
Yes, my son,
Mimi hapa mwanangu.
Abraham replied.
Abrahamu akaitika.
Isaac said, The fire and the wood I see, Isaac said.
Isaki akasema,
The fire and the wood are here,
moto na kuni zipo.
Isaac said.
Isaki akasema,
But where is the lamb for the burnt offering?
je, yuko wapi mwana kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa?
Very logical question, right? Very. The little boy just thought about it and said, just a moment.
Swali ambalo ni timamu kabisa. Kijana mdogo akafikiria, akasema, nini kinaendelea hapa?
What's going on here, right? Can I ask? You understand?
Je, naweza kuuliza? Unaelewa?
And he asked the father.
Na akamuuliza baba,
He said, the fire and the wood I see.
anasema, moto na kuni ninaona,
But where is the lamb for the burnt offering? For the burnt offering, the lamb.
lakini yuko wapi mwana kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa?
What's going on here? What is this going on here?
Nini hiki ambacho kinaendelea hapa?
And then he says,
Kisha anasema,
Abraham answered.
Abrahamu akamjibu.
Look at that powerful prophecy of the seed of Abraham. Ay.
Tazama unabii huo wa nguvu wa mbegu ya Abrahamu.
Mbegu ya Abrahamu.
Mbegu ya Abrahamu.
Abraham answered,
Abrahamu akajibu,
God himself will provide the lamb for the burnt offering, my son.
Mungu mwenyewe atajipatia mwana kondoo kwa ajili ya sadaka mwanangu.
And they still went on together. You see that?
Nao hawa wawili wakaendelea mbele pamoja. Unaona hiyo?
Verse 9.
Mstari wa 9.
When they reached the place God had told him about,
Walipofika mahali pale alipokuwa ameambiwa na Mungu,
Abraham built up an altar
Abrahamu akajenga madhabahu,
and arranged the wood on it.
akaziweka kuni juu yake,
Because the parallel that you are seeing here,
kwa sababu huyo mfululizo ambao unauona hapa,
the parallel,
ile sambamba ambayo unaiona hapa, kule kufanana
the similarity, is that Isaac carries the wood
ni kwamba Isaki anabeba kuni
up the mountain.
juu katika mlima,
And on another mountain we're going to discuss shortly,
na kwa mlima mwingine ambao utakwenda kuujadili kwa muda mfupi,
Jesus carries the wood
Yesu anabeba mbao, mti, kuelekea katika mlima.
towards the mountain. And then,
Alafu
as we are seeing here shortly, Isaac is being offered on the altar of the wood.
kama vile ambavyo tunaona hapa, Isaki anatolewa dhabihu katika juu ya mbao,
And the Lord Jesus was also offered on the altar of the wood.
na Bwana Yesu pia alitolewa dhabihu katika madhabahu ya mbao.
Did I tell you that Genesis 3:15 would open up a cascade of every prophecy pointing at the Messiah, every prophecy, every prophecy, everything pointing at the Messiah?
Je, si niliwaambia Mwanzo 3:15 itafunua ule mfululizo wa kila unabii ukikonyezea na kumwelekezea Mesia.
Church service on a Friday.
Ibada ya Jumapili katika siku ya Ijumaa,
An extended sermon.
mahubiri yaliyoendelezwa sana.
Aye.
Ai,
Amazing.
yashangaza
That now they are going up.
kwamba sasa wanapaa juu, wanaenda juu.
And he is carrying the wood.
Anabeba kuni,
The father, the knife and the fire.
baba kisu na pia moto.
Aye.
Ai,
The level of sanctification of Abraham
kiwango cha utakaso wa Abrahamu
is a classic.
ni cha ajabu.
Can somebody give me some water to the pastors from Uganda, please? They are here. So the level of sanctification of Abraham.
Kiwango cha utakaso cha Abrahamu,
You can be so sanctified to that level that you just go like that.
unaweza kutakasika kwa kiwango kama hicho kwamba unaenda tu hivyo.
People quit religions.
Watu wanaachana na dini,
They literally quit. It takes another route.
kihalisia wanaachana.
The Ugandan pastors are here. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Give my daughter also. Thank you so much indeed. The Lord bless you. And then the Archbishop from Uganda is somewhere. Thank you so much. And so, The level of sanctification of Abraham is a lesson on its own about sanctification.
Kiwango cha utakaso cha Abrahamu ni somo peke yake katika mambo ya utakaso.
You can be so separated from the world like that.
Unaweza kuwa umetengwa sana kutoka kwa ulimwengu namna hiyo.
Just it's unbelievable.
Inashangaza kweli.
But I realized that there is one also undergoing this kind of sanctification, walking like that.
Lakini nikagundua kwamba kuna mmoja pia ambaye anapitia aina hiyo ya utakaso namna hiyo.
If heaven can testify on his behalf,
Ikiwa mbinguni inaweza kushuhudia kwa niaba yake,
which other human being does he need to testify for him?
je, ni mwanadamu mwingine anayehitaji ashuhudie kwa ajili yake?
Hallelujah.
Haleluya!
And so now, the level of sanctification of Isaac is also disturbing.
Na hivyo basi sasa kiwango cha utakaso cha Isaka pia kinasumbua,
Because a child can disappear for you in the forest for 1 week, right?
kwa sababu mtoto anaweza kupotelea msituni kwa wiki moja, sivyo?
Until you go to your grandmother is where you find him seated there.
Hadi uende kwa nyanya yako utampata huko ameketi,
But even there, chonjo chonjo, if a guest comes, he's in the bush.
lakini hata huko ako chonjo chonjo, mgeni akija ameingia kichakani.
The present child, they will escape.
Watoto wa sasa wangetoroka.
So this is a scenario, it is a standard for the church to follow.
Kwa hivyo hili ni tukio, ni kiwango kwa kanisa kufuata,
A big challenge. This is a big challenge for the church.
na uweze kuchangwa moto.
A very big challenge.
Ni changamoto kubwa kwa kanisa, kwa sababu anasema
Because he says, the fire and the wood I see,
kuni na moto naziona.
Isaac said.
Isaki akasema,
But where is the lamb for the burnt offering?
lakini yuko wapi mwana kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa?
Abraham answered,
Abrahamu akajibu,
God himself will provide the lamb for the burnt offering, my son.
mwanangu, Mungu mwenyewe atajipatia mwana kondoo kwa ajili ya hiyo sadaka.
And the two went on.
Nao hao wawili wakaendelea mbele.
When they reached the place God had told him about, Abraham built an altar there and arranged the wood on it.
Walipofika mahali pale alipokuwa ameambiwa na Mungu, Abrahamu akajenga madhabahu hapo, akaziweka kuni juu yake.
And he goes on to say,
Na anaendelea kusema,
he bound his son Isaac and laid him on the altar on top of the wood.
akamfunga Isaki mwanawe na akamlaza kwenye madhabahu juu ya zile kuni.
You can imagine
Unaweza ukawazia
to catch the child and tie his hands
kushika mtoto na kufunga mikono yake
and tie his legs
na kufunga miguu yake
and carry him and put him on top of the altar.
na kumbeba na kumweka juu ya madhabahu.
Somebody look here.
Mtu tazama hapa,
And the child is lying there just looking at the father like this.
na mtoto amelala pale tu akimwangalia babake namna hii, namna hii.
Like this. The refusal to fight back by Isaac
Kule kukataa kupigana kutoka kwa Isaki,
when a death sentence has been pronounced.
wakati ambapo ile kifo kimetangazwa,
For Isaac to refuse to fight back,
kwa Isaki kukataa kupigana
it is similar to me
inafanana kwangu mimi
to Isaiah 53.
na Isaya 53.
Isaiah 53 verse 7.
Isaya 53 mstari wa 7.
I told you,
Niliwaambieni
after Genesis 3:15,
baada ya Mwanzo 3:15
everything began to roll out, pointing, pointing, pointing there, pointing at him, the Messiah,
kila kitu kikaanza kuzinduliwa, kikonyezea yeye Mesia,
the Lamb of God.
mwana kondoo wa Mungu.
Isaac does not cry.
Isaki halii.
Children are known to cry
Watoto wanajulikana kwa kulia na kupinga na kupigana, na kuwa mdogo
and resist and fight back. And he was not young to do some chaos there.
kufanya mambo fulani ya kusumbua pale.
Unbelievable.
Yashangaza.
Verse 7 of Isaiah 53, he says,
Mstari wa 7 Isaya 53 asema,
he was oppressed
alionewa
and afflicted, yet he did not open his mouth.
na kuteswa, Hata hivyo hakufungua kinywa chake.
He was led like a lamb to the slaughter.
Aliongozwa kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni,
And as a sheep before our shearer is silent,
kama vile kondoo anyamazavyo mbele yake yeye amkataye manyoya,
so did he not open his mouth.
hivyo hakufungua kinywa chake.
Why? Do you see some similarities?
Je, unaona kufanana fulani?
This uncommon obedience of Isaac, refusing to fight back.
Huku huu utiifu ambao sio wa kawaida wa Isaka, akakataa kupigana.
He carried his own wood going up.
Alibeba kuni zake mwenyewe akikwea
Isaac.
Isaki.
And also was the one and only begotten son
Na pia alikuwa mwana mmoja na wa kipekee
whom he loves.
ambaye anampenda.
And you remember at the baptismal pool when the Holy Spirit descended on him, the Messiah.
Na unakumbuka katika mahali pa ubatizo wakati ambapo Roho Mtakatifu aliposhuka kwa Mesia,
And the voice said,
nayo sauti ikasema,
the one and only begotten Son,
mwana mmoja na wa kipekee
whom the Father loves.
ambaye Baba anampenda.
Are you seeing a pointer?
Je, una kitu ambacho kinakonyezea
But when Abraham said,
kwamba wakati Abrahamu alisema, mwanangu,
my son, the Lord Jehovah himself will provide the lamb for the sacrifice.
Bwana Yehova mwenyewe atatutwalia mwana kondoo kwa ajili ya dhabihu.
Which of the two hills did Abraham see?
Je, ni upi kati ya milima miwili ambao Abrahamu aliuona?
Let us read on.
Hebu tuendelee kusoma.
It's amazing. This is, oh, the sanctifier. Sanctification of the church is central to God the Father. Central.
Inashangaza, anayetakasa. Utakasaji wa kanisa ni nyeti kwa kanisa,
Kwa Mungu Baba.
kwa Mungu Baba.
Kwa kanisa pia, lakini kwa Mungu Baba. Now you see, they're seeing this, yes. Thank you. So this is amazing.
Hii yashangaza.
Can I move on?
Je, naweza kuendelea mbele?
When they reached the place God had told him about, Abraham built an altar there and arranged the wood on it. He bound his son Isaac and laid him on the altar on top of the wood. On the altar on top of the wood.
Walipofika mahali pale alipokuwa ameambiwa na Mungu, Abrahamu akajenga madhabahu hapo, akaziweka kuni juu yake, akamfunga Isaki mwanawe na akamlaza kwenye madhabahu juu ya zile kuni.
And then he reached out his hand and took the knife to slew the boy, to slay the boy, to slay his son.
Kisha akanyosha mkono wake na akachukua kisu ili amchinje mwanawe.
That's tough, right?
Hiyo ni ngumu.
That is the highest level of sanctification now.
Hicho ni kiwango cha juu zaidi cha utakaso.
Walking with God.
Sasa kutembea na Mungu
You have to do it.
lazima uifanye,
Because God has said it.
kwa sababu Mungu ameisema.
Look what he says here now.
Tazama kile ambacho anasema hapa sasa.
He says, but the angel of the Lord called out to him from heaven, Abraham, Abraham.
Anasema, lakini malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akamwambia, Abrahamu, Abrahamu.
Here I am, he replied.
Akajibu, mimi hapa.
Do not lay a hand on the boy, he said. Do not do anything to him.
Akamwambia, usimdhuru kijana wala usimtendee jambo lolote.
Now I know that you fear God, because you have not withheld from me your one and only son whom you love.
Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu, kwa sababu hukunizuilia mwana wako wa pekee umpendaye.
The conversation is actually between God the Father and Abraham. The Father is not talking to Isaac, not at all. You noted that, right?
Mazungumzo iko kati ya Mungu Baba na Abrahamu. Mungu haongei na Isaki.
Look at what happens now.
Tazama kilichotendeka sasa.
Then Abraham looked up, not sideways, not down, up.
Kisha Abrahamu akainua macho yake juu, juu, sio kando.
Up means up.
Juu inamaanisha juu.
Up means what? Up.
Juu inamaanisha juu.
Then Abraham looked up.
Abrahamu akainua macho yake akaangalia juu,
And there in a thicket he saw a ram caught by its horns.
akaona kondoo dume amenaswa pembe zake.
So caught by its horns.
Amenaswa pembe zake.
First of all, why a ram, not a lamb?
Kwanza kabisa, kwa nini kondoo dume na wala si mwana kondoo?
But let's first handle this part.
Hebu kwanza tushughulikie sehemu hii.
The horns are caught, they are arrested in the thicket, cannot come out with the thorns.
Pembe zimeshikwa kwenye kichaka, haziwezi kutoka pamoja na miiba.
The horns are inside the thicket, arrested, caught up with thorns, cannot come out.
Zile pembe zake zimeshikwa katikati ya kichaka, zimeshikwa na miiba, haiwezi akatoka.
What is the meaning of the horns caught by the thicket?
Je, maana ya pembe zile kushikwa katikati ya kichaka inamaanisha nini?
The horns caught up, locked in the thicket. Genesis chapter 3, 14 to 19.
Zile pembe zimeshikwa katikati ya kichaka. Mwanzo
14 to 19.
3:14 hadi 19.
The meaning of the horns locked inside the thorns of the thicket.
Maana ya pembe kushikwa ndani ya kichaka
Genesis 3:14 to 19. What is this that arrested the horns of this ram? Not lamb, ram.
ni nini hiki ambacho kiliweza kushika pembe za huyu kondoo dume, sio mwana kondoo?
He said, so the Lord said to the serpent, because you have done this, cursed are you above all the livestock and all the wild animals.
Hivyo Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hili, umelaaniwa kuliko wanyama wote wa kufugwa na wa porini.
You will crawl on your belly and you will eat dust all the days of your life.
Utatambaa kwa tumbo lako na kula mavumbi siku zote za maisha yako.
And that tells you that the snake used to walk somehow.
Na hiyo inakuambia kwamba nyoka alikuwa akitembea kwa njia fulani.
Only then after the curse on the belly.
Hiyo ndio baada ya laana akaanza kutembea kwa tumbo, kutambaa kwa tumbo.
Verse 15.
Mstari wa 15.
And I'll put enmity between you and the woman,
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
and between your offspring and the offspring of the woman,
na kati ya uzao wako na wake,
between your seed and the seed of the woman.
kati ya mbegu yako na mbegu ya mwanamke.
He will crush your head, you will strike his heel.
Atakuponda kichwa chako, nawe utamgonga kisigino.
To the woman he said,
Kwa mwanamke akasema,
I will greatly increase your pain in childbearing.
nitakuzidishia sana utungu wakati wa kuzaa kwako,
With pain you will give birth to children.
kwa utungu utazaa watoto.
Your desire will be for your husband always, and he will rule over you.
Tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
To Adam he said,
Kwa Adamu akasema,
because you listened to your wife and ate from the tree about which I commanded you, you must not eat of it.
kwa sababu umemsikiliza mke wako na ukala kutoka kwenye mti niliokuamuru msile tunda lake,
Cursed is the ground because of you.
ardhi imelaaniwa kwa sababu yako,
Through painful toil you will eat of it
kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humo siku zote za maisha yako.
all the days of your life. Verse 18.
Mstari wa 18.
It will produce thorns and thistles for you,
Itazaa miiba na mibaruti kwa ajili yako,
and you will eat the plants of the field.
nawe utakula mimea ya shambani.
By the sweat of your brow you will eat your food
Kwa jasho la uso wako utakula chakula chako
until you return to the ground, since from it you were taken. For dust you are, and to dust you will return.
hadi utakaporudi ardhini, kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo. Kwa kuwa wewe u mavumbi, mavumbini wewe utarudi.
Do you understand the thicket that caught his horns?
Je, unaelewa kwamba kile kichaka kilichoshika zile pembe zake?
Does somebody understand the thicket that caught the horns, the head, The head of the ram?
Je, unaelewa kile kichaka ambacho kilishika zile pembe za yule kondoo dume?
Matthew 27:29.
Mathayo 27:29.
27:29.
27:29.
Preparing the church for the coming of the Messiah,
Kuliandaa kanisa kwa ajili ya kukuja kwa Mesia, kwamba kanisa liwe takatifu,
that the church may be holy, that the church may know the price of salvation.
kwamba kanisa lipate kujua gharama ya wokovu.
Matthew 27:29.
Mathayo 27:29
He says,
anasema,
and then they twisted together a crown of thorns and set it on his head, and they put a staff in his hand and knelt in front of him and mocked him. "Hail, King of the Jews," they said, and they spat on him, and they took the staff and struck his head and struck it again. After they had mocked him, they took off his clothes. They humiliated my Lord and put his own clothes on him. And then they led him away to crucify my Lord.
mstari wa 29, wasokotaji taji ya miiba wakaiweka kichwani pake, wakamwekea fimbo katika mkono wake wa kuume, wakapiga magoti mbele zake na kumdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi.
It's unbelievable.
Wakamtemea mate, wakachukua ile fimbo wakampiga kichwani tena na tena. Baada ya kumdhihaki, wakamvua lile vazi, wakamvika tena nguo zake, kisha wakampeleka ili kumsulubisha.
The wrath of God,
Ghadhabu ya Mungu,
the law and judgment of God
ile hukumu ya Mungu dhidi ya dhambi,
against sin is what locked, caught him, arrested him
hicho ndicho ambacho kilimshika
by his head, his horns.
kwa kichwa chake, kwa pembe zake.
So he could not live. That's what he was telling Abraham here. He said, I am caught up in the law and judgment of God. My blood has poured.
Kusema
This is my body that has been broken.
hicho ndicho ambacho alikuwa akimwambia Abrahamu kwamba nimeshikwa kwa ajili ya sheria na hukumu ya Mungu.
The law and the wrath of God has already arrested me.
Sheria na ghadhabu ya Mungu tayari imekwisha kunishika.
There's nothing I can do.
Hakuna kitu ambacho ninaweza kufanya.
I am already caught up in the wrath of God.
Tayari nimekamatwa katika ghadhabu ya Mungu.
That's why he appeared with the bread and the wine.
Hiyo ndio sababu alijitokeza na mkate na divai,
That this is my body
kwamba huu ni mwili wangu
that is going to be broken on the cross
ambao utakwenda kuvunjwa msalabani
for people to feed, to eat.
ili watu wapate kuula.
And this is my blood that is already going to pour on the cross for people to drink,
Na hii ndio damu yangu ambayo tayari inakwenda kumwagika msalabani ili watu wapate kunywa, ili wapate kuwa na uzima.
that they may have life. That's what Melchizedek was telling Abraham in that valley of Shaveh.
Hicho ndicho ambacho Melkizedeki alikuwa akimwambia Abrahamu katika bonde la Shawe.
And he goes on to say,
Na anaendelea mbele kusema, Yohana 12,
John chapter 12, John 12, verse 27, 28.
Yohana 12 mstari 27 na 28.
He says the following,
Anasema yafuatayo:
12, 27, 28. My heart, now my heart is troubled,
sasa moyo wangu unafadhaika,
and what shall I say?
na niseme nini?
Father, save me from this hour?
Baba, niokoe na saa hii?
No, Allah, for it was for this very reason
La, lakini ni kwa kusudi hili
that I came to this hour.
nimeufikia wakati huu.
Father, glorify your name.
Baba, litukuze jina lako.
So it is amazing here,
Kwa hivyo inashangaza hapa,
while his soul is so troubled in pain and agony and sorrow,
wakati ambapo nafsi yake inafadhaika sana katika uchungu
despair, rejection,
na huzuni, kukataliwa,
but he also realizes that it is he alone
lakini pia anagundua kwamba ni yeye peke yake
that must now be sacrificed to save man.
ambaye lazima sasa atolewe dhabihu kumwokoa mwanadamu.
Because if Isaac is going to be offered, that is going to be a lesser blood and human sacrifice occult.
Na basi ikiwa Isaki atakwenda kutolewa dhabihu, hiyo itakuwa dhabihu ya chini sana na ni kafara ya binadamu.
And so he all of a sudden realized that it is he who must do it.
Na hivyo ghafla bin fu akagundua kwamba ni yeye ambaye ni lazima aifanye.
Because if you read on, it says there is no name except the name of Jesus.
Na kwa sababu ukiendelea kusema
Both in heaven, above heaven, under the earth, everywhere. Only the supremacy of the name of Jesus reigns.
kwamba hakuna jina jingine isipokuwa jina la Yesu, ni ukuu tu wa jina la Yesu ambao utatawala, huwezi ukalipata lingine.
So you cannot get another. Hallelujah.
Haleluya.
The ram is caught up in the thorns.
Kondoo dume ameshikwa kwenye miiba.
Matthew 26:39.
Mathayo 26:29.
26:39. Why are the horns locked up in the thickets?
26:29. Ni kwa nini pembe zimeshikwa kwenye miiba kichakani?
26:39.
26:29.
Going a little further, he fell on his face on the ground and prayed, "My Father, if it is possible, may this cup be taken from me, yet not as I will, but as you will." Meaning, the cup of the wrath of God, the cup of suffering.
Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, kama inawezekana, kikombe hiki na niepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Psalm chapter 6, verse 3.
Zaburi 6 mstari wa 3.
Why are the horns of the ram locked in the thicket?
Ni kwa nini pembe za kondoo dume zimeshikwa kichakani?
Psalm 6, verse 3.
Zaburi 6 mstari wa 3.
My soul is in anguish.
Nafsi yangu ina uchungu mwingi,
How long, O Lord, how long?
mpaka lini, e Bwana, mpaka lini?
Save me because of your unfailing love.
Uniokoe kwa sababu ya fadhili zako.
Also Isaiah 52,
Pia Isaya 52
which we read already, 13 to 15,
ambayo tulisoma tayari 13 hadi 15,
that he was damaged, he was destroyed beyond human likeness.
kwamba aliharibiwa zaidi ya umbo la binadamu,
His horns are locked,
pembe zake zimeshikwa,
meaning the wrath and judgment of God against sin, your sin, has arrested him. He cannot come out.
kumaanisha ghadhabu ya Mungu dhidi ya dhambi zenyu zimemkamata, hawezi akaondoka.
He's caught up like that,
Ameshikwa namna hiyo,
fearing what's about to happen to him.
anahofia kile ambacho karibu kitamtendekea.
And he goes on and on. Mark chapter 8:31.
Na anaendelea na kuendelea. Marko 8:31.
Mark 8:31
Marko 8:31.
is what he says. And then we'll continue with Abraham on the hill called Moriah.
Hivi ndivyo anavyosema, alafu taendelea na Abrahamu kwenye mlima uitwao Moria.
Mark 8:31, he says,
Marko 8:31 asema,
he then began to teach them that the Son of Man must suffer many things and be rejected by the elders, the chief priests, and the teachers of the law, and that he must be killed, after 3 days rise again.
ndipo akaanza kuwafundisha wanafunzi wake kuwa mwana wa Adamu atapata mateso mengi na kukataliwa na wazee, viongozi na makuhani na walimu wa sheria, na kwamba atauawa na baada ya siku 3 atafufuka.
So let us go back now to Genesis 22 and see what Abraham does.
Hebu turudi katika Mwanzo 22 tuone kile ambacho Abrahamu alifanya.
Abraham looked up, and there in the thicket he saw a ram caught by its horns.
Abrahamu akainua macho yake akaona juu kuna mwana kondoo dume ambaye ameshikwa katika kichaka.
He went over and took the ram and slaughtered it as a burnt offering instead of his son.
Akaenda akamchukua huyo kondoo dume akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Now, who can see clearly that prophecy?
Nani ambaye anaweza kuona wazi wazi huo unabii?
This particular prophecy here.
Huu unabii haswa hapa.
On verse 13.
Katika mstari wa 13,
Instead of his son.
badala ya mwanawe.
That one that is being untied is you.
Yule ambaye anafunguliwa ni wewe.
It is you.
Ni wewe.
You are the one being untied
Wewe ndiwe ambaye unafunguliwa kutoka kwa madhabahu.
from the altar because of what has been introduced here in this interaction with Melchizedek. Now look at what has happened in chapter 22.
Kwa sababu ya kile ambacho kimetangulizwa hapa na Melkizedeki. Tazama kinachotendeka hapa katika mlango wa 22.
Now the substitute death has been introduced.
Sasa kifo cha mbadala kimeletwa.
Now one is able to die for in place of you. So the Lord says, untie him. So what you were supposed to pay for, now he says, untie him. They untie the hands, they untie the legs, and they help you to step. The boy had to be helped to step down. They help you to step down and release you.
Sasa wanakufungua mikono na miguu. Yule kijana ilibidi asaidiwe kutoka katika madhabahu na kukuachilia sasa wewe.
When God wants to sanctify the church,
Wakati Mungu anataka kulitakasa kanisa.
look at that prophecy also, verse 13.
Tazama huo unabii pia mstari wa 13,
That now you will be exonerated, you will be untied
kwamba sasa utawekwa huru,
from on top of the altar where the knife was like this,
utafunguliwa sasa kutoka katika madhabahu, mahali ambapo kisu kilikuwa namna hii kukata shingo.
to cut the neck. But as the knife is like this, don't harm him. Don't harm her.
Lakini wakati kisu kiko namna hii, usimdhuru,
Untie him. Don't do any harm.
ukamfungue, usimdhuru, usimfanyie chochote.
Don't do anything to her. Don't do anything to him. And then they untie
Alafu wanamfungua na kumwachilia aende zake.
and release to go. Can you imagine what Isaac must have thought about his father as they were walking down?
Je, unaweza kuwazia kile ambacho Isaki alifikiria kuhusu babake alipokuwa akitembea chini?
Hallelujah! Thank you.
Asante.
Yes, he died in your place.
Ndio. Alikufa badala yako.
He died instead of you.
Alikufa badala yako.
So Isaac here plays two roles.
Kwa hivyo Isaki hapa anawakilisha, anafanya wajibu mara mbili.
As he climbs up, he emulates the Messiah, the Lamb of God.
Anapopanda juu anafanya mfano wa Mesia.
But once the ram is found, the ram now represents the prophecy of what is going to happen on Calvary.
Lakini wakati kondoo dume anapopatikana,
The ram. And I'll tell you who the ram is anyway.
na nitawaambia mwana kondoo dume ni nani hata hivyo.
The ram is the first contact. That is Melchizedek.
Yule mwana kondoo dume ni yule aliyekuja wa kwanza ambaye ni Melkizedeki, ambaye ni Melkizedeki.
That's the first contact. But you see now, Isaac cannot be slaughtered
Lakini waona sasa Isaki hawezi akatolewa dhabihu
because the lamb has to pass through him and come out
kwa sababu mwana kondoo lazima apitie kwake na atokeze kupitia Bethlehemu na kwenda msalabani na kufungua injili, injili yote.
through Bethlehem and go to the cross and open up the gospel. The entire gospel has to now be opened up with signs and wonders and miracles.
Kama sasa imefunuliwa na ishara na maajabu.
Hallelujah.
Haleluya!
We are now together.
Sasa tuko pamoja.
So the ram is the first contact, that is Melchizedek.
Kwa hivyo mwana kondoo dume ni yule aliyekuja wa kwanza, huyo ni Melkizedeki.
But that was a prophecy.
Lakini huo ulikuwa unabii.
The lamb.
Mwana kondoo
The lamb, Isaac cannot be slaughtered because the lamb has to pass through Isaac and come out.
Isaki hawezi akatolewa dhabihu kwa sababu mwana kondoo lazima apitie kwa Isaki na ajitokeze.
Didn't I tell you that there is a cascade of prophecies that are going to be flowing, pointing at one thing? The glorious Lamb of God, the Messiah, the sanctifier of the church, the Redeemer of all men. He is the darling of heaven that was slaughtered on the Calvary altar.
Yesu, niliwaambia kwamba unabii mwingi utakwenda kufunuliwa ambao utakonyezea kuhusu Yesu ambaye ni mwana kondoo.
I told you the message of you just allow me flow, because sometimes you are very discouraging. You
Muniruhusu tu nitirike.
want, so sometimes when I'm saying, I know I didn't tell you to sit down. I only say you don't like processes.
Sikuambia nilisema tu hamtaki hatua.
But I wanted to mature you also, mature you in the gospel.
Lakini nilitaka kuwakomaza pia katika Injili,
That as we go through this, you are maturing in the gospel.
kwamba tunapopitia hii mnakomaa katika Injili pia.
I know it is good to get inflammatory gospel, inflammations, and jump up.
Najua ni vizuri kupata ile Injili moto moto, naipenda na wapenda,
I love them, I love them. But sometimes we need the process
lakini wakati mwingine tunahitaji hatua
so we can read scripture step by step.
ili tukasome maandiko hatua kwa hatua.
So when you go to your churches, you literally teach.
Hivyo basi mnapokwenda kwa makanisa yenu mnawafundisha, mnafundisha.
Teach them. That's why I announced on radio, come with books, I will teach.
Ndio sababu nilitangaza pitia masafa ya redio, kujeni na vitabu nitafundisha.
Teach. If you want to preach, it will take 1 hour, 30 minutes, it's done, I'm out.
Ikiwa unataka kuhubiri itachukua risali moja dakika 30, nimemaliza, nimeondoka.
This is very powerful.
Hii ni ya nguvu sana,
That when it comes to the centrality of the sanctification of the church, then the Lord has put everything to point towards it.
kwamba inapofikia ule unyeti kuhusu Kristo, kuhusu
Everything, everything. Sanctification of the church.
utakaso wa kanisa,
What a beautiful gospel.
ni injili ya kupendeza kiasi gani?
What Tangara used to say, beauty, beautiful.
Kile ambacho Tangara alikuwa akisema ya kupendeza, nilipata ya kupendeza.
I got it. I got it. Beautiful. So, no, what a beautiful gospel.
Ni injili ya kupendeza kiasi gani?
I said after Genesis 3:15, everybody will start pointing. Every action will point. It is him. It is him. He is the Lamb. He is the Lamb.
Nilisema baada ya Mwanzo 3:15 kila kitu kitaanza kuonyesea kwake.
He is the Lamb.
Ni yeye, ni yeye, ni mwana kondoo, ni mwana kondoo.
Even the conversation that we heard up there on the mountain, I have divulged to a few.
Hata
You remember, I divulged to a few. I shared with them some secrets on the mountain of transfiguration
nimeweza kusema baadhi ya wachache kuhusu yale mazungumzo tuliyokuwa nayo pale juu kabla ya kwenda msalabani.
before he went to the cross. Hallelujah.
Haleluya!
Oh, yes.
Oh, ndio,
This is heavy.
hii ni nzito.
This is not leche y cereales in Spanish, milk and cereal, Cerelac, what? This is hard food. Hard food.
Hii sio vyakula vya watoto,
Leche y cereales. Milk and for babies. No, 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 no. This is ugali na sukuma wiki
maziwa ya watoto. Hii ni ugali na sukuma wiki
na nyama ya mafupa.
na nyama ya mafupa.
Hallelujah.
Haleluya!
This is mature food to mature the church.
Hiki ni chakula kilichokomaa kulikomaza kanisa.
Now you understand the whole Bible is pointing in one direction.
Sasa mnaelewa Biblia yote nzima inaelekezea mwelekeo mmoja,
Pointing at one principle.
ikimwelekezea mkuu mmoja.
His name is Christ Jesus, the Lamb of God.
Jina lake ni Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu, ya nguvu sana hivyo.
The Lamb of God. Very powerfully so. And if you give me time, if you are not in a hurry, because we have the honorable member of parliament here also.
Na ikiwa mtanipa wakati, kwa sababu tuko na mbunge hapa mheshimiwa, ikiwa mtanipatia muda,
If you give me time, when I will now go to Isaac and bring the other route through Egypt,
nitakapopitia kwa Isaki sasa na kuleta ule mzizi mwingine kupitia Misri,
I'll bring for you also another prophecy being spoken on the other side.
nitawaletea pia unabii mwingine ambao unazungumza upande ule mwingine.
When somebody
Wakati
was caught,
ambapo mtu alishikwa, baba yake
his father sent him to go check on his brethren, how they are doing. They are not doing well.
alimtuma kwenda kuangalia ndugu zake hawaendelei vizuri,
And he came all the way from heaven to check on his brethren.
na akatoka kote kote kutoka mbinguni kuja kuangalia ndugu zake.
And I read for you and said he's not ashamed to call them brothers.
Na nikawasomea kwamba haaibiki kuwaita ndugu zangu.
Instead, the brothers, they mistreated him, they betrayed him, they arrested him, and they tortured him. And there is another called Joseph also, Joseph.
Badala yake ndugu zake wakamfanyia mabaya, wakamtesa. Na kunaye mwingine anaitwa Yosefu pia.
There's another called Joseph that will be speaking prophecy on the other side as we are going through Egypt now to come out with the Messiah.
Kuna mwingine ambaye anaitwa Yosefu ambaye atakuwa anazungumzia unabii upande ule mwingine kupitia kwa Mesia.
Wakati tutaongea kuhusu Misri, mahali penye sasa Mesia atatokea Misri hivi.
Wakati ambapo tutaongea kuhusu Misri, mahali ambapo Mesia atatokea Misri hivi.
If you give me time, I have so much.
Ikiwa utanipatia muda, niko na mengi zaidi.
You have time.
Uko na muda.
Okay. Because then you'll see that he went to check on his brothers the way the Messiah came to check on his brethren.
Utaona jinsi ambavyo Mesia alikuja kuwachunguza ndugu zake.
Yeye pia alienda kufanya nini?
Yeye pia alienda kuangalia ndugu zake.
And when he reached there, the brothers arrested him, and you find that they also removed his clothes and threw him in the pit.
Na pia
Like the Messiah was thrown in the pit.
alipofika pale wakatoa vazi lake na wakamtupa kwa shimo, kama vile Mesia alivyotupa kwa shimo.
And you'll find that he was also betrayed for some silver.
Na utapata kwamba pia aliweza kuuzwa kwa fedha
20 silver coins, shekelim.
shekeli 20.
Hallelujah!
Haleluya!
So if you give time, if you stop looking at me as though you fear the guests,
Kwa hivyo ukipeana muda, ikiwa mtakosa kuniangalia kana kwamba mnaogopa wageni,
if heaven can testify and give praises on these two prophets like this, which other human being do they need? Whom do they need?
Ikiwa mbingu inaweza kushuhudia kuhusu manabii wawili,
Whom do they need?
mnahitaji nani?
Approval from who?
Thibitisho kutoka kwa nani?
Approval from who?
Thibitisho kutoka kwa nani?
When God, look,
Wakati ambapo Mungu, tazama, katika kila mkutano,
in every meeting, approval from heaven. Heaven is testifying and vindicating.
thibitisho kutoka mbinguni, mbingu inashuhudia.
Vindication. Vindication. Hallelujah.
Haleluya!
Vindication.
Kuwekwa huru,
Vindication.
kuthibitisha.
Oh yes.
Oh, ndio
The Lord is saying He is holy. They are holy.
Bwana mtakatifu, ni watakatifu, ni wenye haki,
They are too holy. They are righteous. They are righteous. They are without sin.
hawana dhambi.
So if you give me time,
Kwa hivyo ikiwa mtanipatia wakati,
because when we now through Isaac, now we, and then the another incarnation, God the Father himself now comes in Genesis 32, and he becomes a man, and he talks to Jacob, and they wrestle physically.
kwa sababu sasa kupitia kwa sasa Mungu mwenyewe anakuja katika Mwanzo 32 kama vile Melkizedeki alikuja
Another, like Melchizedek, appeared to advance the same agenda that what? The Messiah, the Lamb of God, is coming.
kuendeleza ajenda ile ile kwamba Mesia mwana kondoo wa Mungu anakuja,
Also betrayed
na pia aka
for some coins of silver.
kwa fedha fulani za
Oh, this is very powerful. This is very, very powerful.
hii ni ya nguvu sana sana, hii ni ya nguvu sana sana.
This is very, very powerful. Whoa, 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 whoa. Can you take it to Randy?
Je, unaweza ipeleka kwa Randi?
Can Mtiso give it to Randy?
Canon Mtiso, mpatie Randi.
Thank you.
Asante.
So now,
Kwa hivyo sasa
and you find that he also went through so much the same.
unapata kwamba
Took out the same lamb,
alipitia mengi mengi kukonyezea kwa huyo mwana kondoo,
thrown in the pit, sold for silver.
akatupwa kwenye shimo, aliuzwa kwa fedha, akaenda akafanyika mtumishi.
He went and became a servant. Remember him also, he used to give prophecy that he would be great, he would be great, he would be great one day, he would be great.
Kumbuka kwamba yeye pia alikuwa anapeana unabii kwamba atakuwa mkubwa, atakuwa mkubwa siku moja,
That all the brothers would bow down to him.
kwamba ndugu zake wote watamwinamia.
And the Messiah also says, when I go back to the kingdom of my Father, I'll sit on the right hand.
Mesia pia alisema nitakaporudi na utukufu na uweza, na kila goti litapigwa.
When I come back with glory and power, all knees will bow. Same is beautiful gospel.
Hivyo hivyo yapendeza, injili ya kupendeza.
Now we have come to this stalemate. We are not moving now.
Sasa tumefikia mahali hapa, hatuondoki.
This is now a stalemate.
Sasa hapa
Am I going to continue?
je, tutaendelea?
Because he's saying, on the other side, you see that even him,
Kwa sababu anasema kwa upande ule mwingine, unaona hata yeye
he overcame temptation
alishinda majaribu
like the Messiah did on the mountain in Judean desert.
kama vile Masia kwenye
He defeated the devil when that woman wanted him. The Messiah also, when he was fasting in the Judean desert, he defeated temptation.
wakati ule wakati Mesia alipokuwa anafunga, shetani akamjaribu akashinda majaribu.
Same. It's powerful, pointing at the Messiah.
Ni ya Mungu. Kikonyezea kwa Mesia, kikonyezea kwa Mesia.
Pointing at the Messiah. I want to give it.
Ninataka kuipeana,
But you are not ready. Look, we are now in a stalemate.
lakini hamuko tayari. Tazama tumekwama.
Now we are not moving.
Tazama sasa hatuwezi kwenda.
Kila mtu mgangari, they have stepped down. They say they don't want.
Kila mtu ngangari wamesimama.
Why?
Ai,
If you give me time.
ikiwa mtanipatia wakati,
Sometimes I fear you because the city is so many highways, metro.
wakati mwingi na wahofia kwa sababu mji kuna barabara kubwa nyingi na shughuli nyingi.
I don't come out. When I come out, I'm shocked. Where am I?
Mara nyingi huwa sitoki, napotoka nje nashangaa niko wapi.
It's just unbelievable, the city. Many roads, many.
Barabara nyingi sana.
We came for this, my Lord.
When you say we, do you say the council or just the everybody, the church?
Tulikuja kwa ajili ya hii. Unaposema sisi, je, ulisema baraza la maaskofu?
Do you include other countries?
Je, ulihusisha nchi zingine pia?
You are ready.
Muko tayari?
It's very powerful.
Ni ya nguvu sana.
And the other one was also raised and given another name, like the Messiah was given a higher name.
Na yule mwingine pia aliinuliwa na akapewa jina lingine, kama vile Mesia alipewa jina la zaidi.
The other one also fed hungry people with bread.
Yule mwingine pia alilisha watu wenye njaa na mkate, kama Mesia alipowalisha watu wenye njaa na mkate.
Like the Messiah fed hungry people with bread. The other one was called a wonderful counselor in Egypt.
Yule pia aliitwa mshauri wa alikuwa mshauri,
He was a counselor. And the Messiah is also called Wonderful Counselor, Mighty God.
na pia mshauri wa ajabu, Mungu mkuu.
Hallelujah.
Haleluya!
So there is no time, I need to go.
Kwa hivyo hakuna wakati nahitaji kwenda, inabidi niende,
I have to go. You have to invite me back to preach those things here.
itabidi mnialike nikuje nihubiri mambo hayo hapa.
What is going on?
Nini ambacho kinaendelea?
You want to, you say, do it now. You are ready.
Mko tayari?
It is beautiful.
Inapendeza.
The entire Bible is pointing at the Lamb of God, the glorious Lamb of God.
Biblia yote inaonyesha mwana-kondoo wa Mungu, mwana-kondoo wa Mungu.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
His name is Jesus, the Messiah.
Jina lake ni Yesu Mesia.
He was saying big things.
Alikuwa anasema mambo makubwa makubwa.
So there is so much.
Kwa hivyo kuna mengi zaidi,
But the only difference is that the other one,
lakini ni tofauti ya pekee ni kwamba mwingine
when they strip off his clothes,
walipoondoa mavazi yake
they slaughter a lamb
walimchinja mwana kondoo
and they pour on the jacket.
na wakamwaga damu kwenye lile koti lake.
So a lamb dies in his case.
Kwa hivyo mwana kondoo anakufa kwa niaba yake.
Hallelujah!
Haleluya!
This is mighty.
Hii ni kubwa.
Can I continue?
Je, naweza kuendelea?
You want to write? Can I come back another day? Let the people of the counties go tomorrow, but for us, we come back here tomorrow.
Wacha watu wa majimbo waende, lakini sisi turudi hapa kesho.
How many want to come back tomorrow?
Wangapi wanataka kurudi kesho?
Do you really want to come back tomorrow?
Je, kwa kweli mnataka kurudi kesho?
Rosemary, no, you are on duty. I tell you,
Nakwambia
this is our own venue, our own. Beautiful.
mahali petu penyewe penyewe
Our own and beautiful.
yetu wenyewe na ya kupendeza.
What do we do now?
Tufanye nini sasa?
Continue. Okay.
Tuendelee.
Let me continue. Sit down then.
Wacha niendelee. Ketini chini basi.
Hallelujah.
Haleluya.
Revival.
Uvuvio.
There is hunger.
Kuna njaa, kuna kiu, naweza kuona moto.
There is thirst. I can see fire. Wow.
Wow!
You guys are quite militant.
Nyinyi watu mko ni wanajeshi
I tell you,
wenye ujasiri, nakwambia tunakuja.
we are coming. So can we come tomorrow?
Je, tunaweza kuja kesho?
I see the handler is handling it. Huh? What are we going to do?
Tutakwenda kufanya nini?
This is a beautiful place. I have not known it.
Hapa ni mahali pa kupendeza, sikuwa nimepajua,
I did not know. It's so good here.
sikujua kwamba ni nzuri sana hapa.
We need to pour some quarry dust here. We will pour quarry dust there so many people can come in, right?
Tutaweka changarawe pale ili watu wengi wanaweza kuja.
And gravel, right? Hallelujah. So what do we do?
Kwa hivyo tufanye nini?
Do we come tomorrow?
Je, tuje kesho?
Because I would love it if tomorrow is Saturday we can come.
Kwa sababu ningeipenda kesho ni Jumamosi, tunaweza kuja Jumamosi.
We can come Saturday. Powerful meeting here tomorrow.
Mkutano wa nguvu sana hapa.
How many want to come tomorrow?
Wangapi wanataka kuja kesho?
Okay, we are coming back tomorrow.
Basi tunarudi kesho.
At what time?
Kwa wakati gani? Saa ngapi?
I will be here for 10 o'clock.
Saa 4 nitakuwa hapa.
I will be here. So tomorrow we are here worshiping.
Kwa hivyo kesho tuko hapa tukiabudu.
And at about 12 o'clock I begin.
Na yapata saa 6 nitaanza.
Because we want to get to the place now
Kwa sababu nataka tufikie mahali sasa
when finally
wakati ambapo hatimaye wanatembea wakirudi.
they are walking back. And then there is another one on the other side.
Alafu kuna nyingine upande ule mwingine.
All of them pointing at the glorious Lamb of God. You are the one.
Wote wakimwelezea na kondoo, wewe ndiye mkuu, wewe ndiye mwenye utukufu, mfalme wa wafalme, wewe ndiye Bwana wa wafalme, mshauri wa ajabu, mfalme wa amani, mfalme wa wafalme, maji yaishio, mkate ulio hai, jiwe ulio hai, Mesia, Kristo, Mkombozi, Mwokozi.
You are the mighty one. You are the glorious one. You are the King of kings. You are the Lord of lords. Mighty God. Wonderful Counselor. Prince of Peace. Lord of lords. King of kings. Living water. Living bread. Living stone. The Messiah. The Christ. The Redeemer. The Savior. Oh!
Hey!
I tell you, the word.
Na kwa neno.
So tomorrow we are here.
Kwa hivyo kesho tuko hapa.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
Thank you so much. The Lord bless you.
Asante sana. Bwana wabariki.
Somebody can worship a song before we go. Burdens are lifted at Calvary.
Mtu anaweza kuabudu wimbo kabla tuondoke. Mizigo imebebwa Calvary.
Thank you so much.
Asante sana.